Siku ya 24 ya mwezi wa tatu ya mwaka 2017, na maanisha ni siku ya Ijumaa ambapo tunakutana tena katika Clouds Habari. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Asante kwa Halotel pamoja na KCB Bank. Hizi ni habari Tanzania. Serikali imekifungia kwa muda usiofahamika kiwanda cha Qingdao Investment Limited na kukitoza faini ya shilingi milioni 20 kutokana tu na kuendesha shughuli zake bila ya kuzingatia kanuni za afya mahali pa kazi na kutokuzingatia sheria za kazi. Huyu hapa ni James Latu ambaye ametuandalia taarifa inasoma kwako na Godfrey Kusolwa.
Hiki ni kiwanda kinachojihusisha na utengenezaji wa maji ya kunywa, lakini mazingira ya kiwanda hiki ni dhahiri kuwa yanahatarisha afya za wazalishaji na watumiaji wa maji haya. Hali hii inamgusa naibu waziri wa kazi, vijana na ajira Anthony Mavunde kufanya ziara ya kushtukiza kiwandani hapo.
The question is, who is the supervisor here? For production. Esther, mbona tupotezea muda?
Sio kama napotezea muda, simeniulizia kuhusu vifaa.
Baada ya kutoridhishwa na utendaji kazi wa kiwanda hicho, huu ndio ukawa uamuzi wa serikali.
Kwa sababu ya sheria ya afya na usalama pa kazi inatupa mamlaka hayo, kiwanda hichi sasa tunakifunga mpaka haya yote yatakavyorekebishwa.
Bernard Kongola, yeye ni wakili wa serikali kutoka Baraza la Udhibiti na Usimamizi wa Mazingira NEMC, anaeleza namna kiwanda hicho kinavyojiendesha kiholela.
Tumebaini kwamba wanatunza diesel ndani kwenye matenki na diesel hiyo inamwagika mpaka ina contaminate ardhi.
Kazi hii tutaifanya, tutafanya Dar es Salaam, tutafanya Mwanza, Arusha na nchi nzima kwa ujumla. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba sheria zetu zinasimamiwa.
Kiwanda hicho kimebainika kutumikisha wafanyakazi wake pasipokuwa na mikataba wala kutoa likizo, kitendo ambacho ni kinyume cha sheria na taratibu za kazi.
Hata kama utakuwa na tatizo, ina maana hata kama hujaingia kazini wiki moja, ina maana siku ya pesa lazima itapungua kile kiwango cha mshahara wako kwa sababu hujaingia kazini.
Kwa mujibu wa serikali, kiwanda hicho kitafunguliwa sasa pale kitakapotimiza maagizo waliopewa na serikali.
Rais Dr. John Pombe Magufuli amewaapisha mawaziri wawili, katibu mkuu Ikulu, mabalozi wanne pamoja na kamishna wa tume ya mahakama Ikulu jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Ikulu inasomwa kwako na Doto Bahem.
Rais Dr. John Magufuli amewapisha mawaziri wawili, katibu mkuu Ikulu, mabalozi wanne pamoja na kamishna wa tume ya mahakama Ikulu jijini Dar es Salaam. Walioapishwa ni Dr. Harrison Mwakyembe ambaye anakuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Profesa Palamagamba Kabudi aliapishwa kuwa waziri wa katiba na sheria na Alfayo Kidata aliapishwa kuwa katibu mkuu Ikulu.
Mimi Abdallah Saleh Possi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Wengine ni Sylvester Mabumba aliapishwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Komoro, Dr. Abdallah Possi aliapishwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Ujerumani, Job Masima aliapishwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Israel na Jaji Stella Mugasha aliapishwa kuwa kamishina wa tume ya mahakama. Akizungumza baada ya kuapisha viongozi hao, Rais Magufuli amewataka kuchapa kazi kwa juhudi, maarifa na kwa kutanguliza maslahi ya taifa, na pia amewasihi kutobabaishwa na kauli ama vitendo vyovyote vya kuwavunja moyo.
Napenda niwaambie pia kwamba katika majukumu yoyote ya kazi mahali popote huwa yana lawama, na msitegemee mazuri sana, na hasa kwa nchi kama ya Tanzania ambapo kuna grupu la watu wachache ambao wao siku zote kwao ni kulalamika.
Nchi yetu ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sisi wakazi tunaitwa Watanzania. Waswahili wanasema mjenga nchi ni nani? Ni mwananchi, na wananchi wenyewe ndio sisi katika sekta na nafasi tofauti.
Kabla ya kuapisha viongozi hao, Rais Magufuli amepokea hati za utambulisho za mabalozi sita walioteuliwa kuziwakilisha nchi zao hapa nchini.
Leseni za awali za uchimbaji wa madini zinazotolewa na Wizara ya Nishati na Madini kwa njia ya mtandao zimetajwa kuchangia wachimbaji wadogo zaidi ya 600 kuvamiwa na kusababisha uharibifu mkubwa wa hifadhi ya mazingira asili ya Amani na wachimbaji wadogo wa madini wilayani Muheza huko mkoani Tanga. Mtebashima Edward ameandaa taarifa inayosoma kwako na Asia Mtona.
Hapa ni katika bonde la Mto Zigi, kijiji cha Kihara. Waziri Makamba anaonekana akishiriki kupanda mti eneo lililoharibiwa.
Udongo mnauamini kweli? Hauna shida. Hauna shida? Hii miti inashika kwa udongo huu.
Wachimbaji hao wanaelezwa kuvamia eneo hilo mara baada ya kupata leseni za awali za uchimbaji wa madini kupitia mitandaoni. Mwanaidi Kijazi ni mhifadhi mkuu wa hifadhi ya mazingira asili ya Amani, na hapa anaeleza kwa kina namna leseni hizo zilivyochangia uharibifu huo.
Eneo hili ndio limeathirika sana ndani ya hifadhi kwa uchimbaji haramu wa madini. Tulikuwa tunaongelea kuhusu swala la zile leseni ambazo tuliongea kuhusu zile leseni ambazo zinatolewa online. Kwa hiyo wakipata leseni huko upande wa serikali huko kuna leseni takriban 17.
Afisa madini kutoka mkoa wa Tanga, Laurian Rebembera, anakiri kuwepo kwa tatizo hilo na kuelezea utaratibu unaotumika kutoa leseni hizo.
Ninachoweza kusema inahitajika nguvu kubwa ya serikali kwa kushirikiana na watu wa mazingira, watu wa NEMC pamoja na sisi. Na kweli ni challenge kubwa kwa small scale miners kwa sababu imekuwa kwa kweli ni problem kubwa.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, January Makamba, akaagiza kuzuiliwa na kutoruhusiwa kwa wachimbaji hao kuendesha shughuli za uchimbaji wa madini eneo hilo.
Mmeonyesha mnapenda tuhifadhi mazingira, lakini wale wachache ambao ni wakaidi, ambao ni wabinafsi, ambao ni wakorofi, tutapambana nao.
Tayari wachimbaji wadogo wa madini katika eneo hilo la bonde la Mto Zigi Handeni mkoani Tanga wamezuiliwa na wananchi kwa kushirikiana na uongozi wa wilaya Handeni wanaendesha zoezi la kurejesha uoto wa asili katika eneo hilo.
Utafiti unaofanywa na watafiti mbalimbali nchini umetajwa kuwa ni chachu ya maendeleo nchini kutokana tu na kuibua kero na majibu ya mambo yanayowakabili wananchi katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Rachel Chizoza yeye ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Tamimu Adamu.
Mafanikio mengi hutokana na shughuli za utafiti. Hayo ni miongoni mwa matunda ya utafiti yanayoambatana na ubunifu wa teknolojia ambayo hupunguza uharibifu wa mazingira. Profesa Raphael Mwalyosi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam amesema bila tafiti ni vigumu kupata maendeleo na kueleza kuwa mchango wa utafiti katika maendeleo nchini ni mkubwa.
Ili kuleta maendeleo kwenye vijiji, tunahitaji kujua taarifa kuhusu rasilimali zilizopo, watu waliopo, uwingi wa watu, wanaongezeka kiasi gani, na hali ya resources, rasilimali hizo zinaweza kusimamiwa vipi iwe ziweze kuwa endelevu, ziwasaidie kwa muda mrefu, kizazi hata kizazi.
Ikiwa ni katika uzinduzi wa baadhi ya tafiti zilizofanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wanafunzi wa sekondari ya Makongo walialikwa, ambapo mmoja wa wanafunzi hao akatoa changamoto kwa serikali kuhusu utafiti.
Hizi research ni nzuri sana, zinasaidia tena, zina uwezo mkubwa wa kusolve tatizo kwa muda mfupi sana baada ya research kufanyika.
Profesa Pius Yanda ni mkurugenzi wa taasisi ya tathmini na rasilimali IRA kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, anaeleza kuwa manufaa ya utafiti ni makubwa zaidi kwa nchi zinazoendelea.
Kwamba pamoja na kwamba tunaweza tukachapisha makala kwenye majarida ya kimataifa, lakini inabidi pia tuonyeshe ni jinsi gani sasa yale matokeo yake yanaweza yakasaidia kuboresha maisha ya kijamii.
Tanzania inaweza kupata maendeleo zaidi kupitia tafiti, hasa zile zinazoigusa jamii.
Rafiki yako Mwewe kama ilivyo kawaida ameruka pia, ameona kitu gani? Mimi ni kuombe uweze kuungana na Jicho la Mwewe.
Kwa sababu kazi ya ujenzi haijakwisha, bila shaka ni wazi na maandishi yaliyomo ndani ya bango hili ni muhimu mno. Umuhimu wa bango hili mwewe anautambua, maana uwanja unaojengwa ni mkubwa sana, tena ni wa kisasa. Bila shaka hata hili bango linaloonyesha maandishi yenye maelezo ya kila kitu kinachoendelea, ukubwa wa uwanja, mkandarasi anayejenga na vitu kama hivyo. Vitu vyote hivyo ni muhimu, watu wanahitaji maandishi yaonekane, yasomeke. Sasa mwewe anawauliza nyie mulio na bango hili, je, hamuoni kuwa maandishi na maelezo yaliyokuwemo ndani ya bango lenu yamekwisha? Hayaonekani? Na hili bango Kwa ujumla limechoka sana. Kwa vile kazi ya ujenzi haijakamilika na kukabidhiwa ili uwanja uanze kazi rasmi, bila shaka maelezo yaliyomo ndani ya bango yanahitajika kweli kweli. Hasa Mwewe amemaliza, anaruka zake huyu.
Asante sana Mwewe. Punde mimi nawe tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.